Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Nikiwa mimi binafsi yangu sijafurahi. Sijafurahi kwa sababu mimi nilikuwa naamini Al Ahly anaweza kumfunga Yanga hata goli 5. Lakini Yanga kaenda kuonesha udogo wake, mkubwa kaenda kuonyesha ukubwa wake, dakika 90 zimetamatika, Al Ahly anaenda kupata ushindi wa magoli mawili. Kwa hichi ambacho kimetokea siku ya leo, tunawapongeza Yanga namna ambavyo wamecheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 inapoenda mwishoni ambako wameenda kuruhusu goli, wamecheza vizuri sana. Kwenye haya mashindano ya kimataifa, mashindano ya kimataifa yanaonyesha kwamba ni timu ambayo inatakiwa ucheze kwanza. Al Ahly yuko nyumbani kwake, alafu pia kwenye haya mashindano ya kimataifa inatakiwa nafasi unazozipata, umeelewa, inatakiwa uweze kuzitumia. Yanga wamepiga on target nyingi sana, lakini hazikuwa na faida kwa upande wao. Umeona Al Ahly nani on target moja Trezeguet anawainua hivyo hivyo. Kwa hiyo wameenda kutumia nafasi. Wao wamepata nafasi tatu, Yanga wamepata nafasi nyingi sana. Kwa hiyo inaonyesha kwenye haya mashindano ya kimataifa nafasi, kama timu yako inatengeneza nafasi, basi nafasi inatakiwa uzitumie. Yanga sio siri wanatengeneza nafasi, shida wanashindwa kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji ambao ni eneo zima la finisher. Sisi kwa upande wetu matokeo haya yana kama yana faida faida hivi. Kwa hiyo sisi tunachekea kwenye barakoa.
Majirani.
Faida kwenye furaha, sio?
Naam. Faida kwenye furaha, lakini kwa nchi, kwa sababu Yanga akifanya vizuri Simba, tunajua kwenye association tunaongeza alama, vilabu vinapanda. Hata kama tutafanya vizuri miaka mingine, unakuta tuna uwakilishi wa timu nne kwenye mashindano.
Umewatazama majirani zako, pengine unahisi wamekwama wapi kwa kile ambacho wamekionyesha?
Leo Yanga tunaweza tukasema kwanza kwenye eneo zima, kwa sababu nafasi Yanga wametengeneza kwenye eneo zima tu la finisher, ndio sehemu ambayo wamekwama, kwa sababu ukiangalia hata aina yao ya magoli ni kama yanafanana vile. Nafasi ambayo alipata Trezeguet ilipigwa dakika kama ya 17 hivi, alipiga beki cross, Diarra akawai kwenda kumsave Trezeguet. Kwa hiyo kwenye Al Ahly inaonyesha kabisa mbinu zao, key ya timu ni Trezeguet ndio anayetumika. Umeona cross ya pili safi kabisa, ameenda kupiga eda. Angalia hata goli la pili ambalo ameenda amelisuka beki pia limeenda kwa Trezeguet, ameenda kwa sisi. Kwa hiyo ni eneo dogo sana Yanga kiufundi ambalo wamekwama. Pia tunawapongeza, tumeangalia wachezaji wao ambao wamecheza karibia mechi ya pili hii, lakini wameonyesha kitu. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga wana kikosi kizuri. Kama wataendelea wala watu kwenye makundi wakivuka wakifikisha alama 6 zinaweza zikawasaidia.
Wamesajili sajili nyingi kweli kweli katika dirisha dogo la usajili na tambo zikawa kubwa kweli kweli, lakini zimeshindwa kuvuka kwenye miamba ya Al Ahly. Shida ni nini haswa kwa Yanga?
Al Ahly kaka ni timu ya karne. Al Ahly hii ambayo unaiongelea leo inabadilika kila hatua ambavyo inakuwa. Inavyoenda kuanza unaweza kuhisi kwamba ni timu ambayo haiendi, yaani sio timu ya kimashindano. Lakini kadri hatua inavyobadilika Al Ahly wanaenda kubadilika. Kwa hiyo Yanga of course ilikuwa ina uwezo wa kupata matokeo lakini sio kwa Al Ahly. Labda ijaribu kuwatafuta hao wengine ambao inaweza, na pia Al Ahly nadhani anageuka naye. Ngoja tuje tuangalie ukubwa wa Yanga pia kwenye eneo lao ambao inaitwa Guantanamo Bay. Tuje tuangalie ukubwa wao au pengine kama wanaweza wakapata chochote kwa Al Ahly. Lakini ile Al Ahly ni timu ya karne kaka, ina kila kitu. Yaani ile ni timu ambayo tunaweza tukasema ina uwezo, inashindwa tu kuchukua taarifa yake itengeneze kiwanja ndani ya siku moja ije ichezee hapa hapa. Al Ahly kaka ni timu ya karne. Kwa hicho kilichotokea tunawapongeza pia.
Baada ya Young Africans kufungwa, mlionekana mashabiki wa Simba kuimba nyimbo na kusema ya kwamba uzalendo umewashinda. Kipi ambacho mlikuwa mmeungana nacho lakini mkaona uzalendo huu umewashinda sasa na kufurahi kwenye hiki ambacho kipigo amekipata Yanga?
Shida kubwa tulikuwa tuko nao pamoja, tulikuwa tunaweza kuwashangilia, lakini baadaye tambo zikaanza kwamba angalieni Diarra anachokifanya ndio golikipa wenu, kesho afanye hivi hivi. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba walikuwa wanatuelimisha.
Wanatoa elimu.
Mmemwona kiungo huyu, mmemwona namna gani ambavyo wanacheza. Kwa hiyo kwenye wanapotusema wanatusemea kwenye udhaifu wa kikosi chetu. Kesho Abeli atadaka kama hivi, atadaka kama hivi. Basi tukaona kwamba kwa sababu wanatukandamiza, ngoja sisi tukionyeshe. Wanasema ndoto sio ile ambayo unastuka alafu unaamka. Ndoto ni ile ambayo ukistuka haupati usingizi. Ndio kitu ambacho wanachoenda kukiota Yanga siku ya leo.
Nani leo amekufurahisha kwa upande wa Young Africans? Amecheza juu ya kiwango kweli kweli.
Mimi kwa upande wangu leo beki Tim Tambala Nondo Mwamnyeto. Nondo Mwamnyeto kwa sababu kuna zile one against one ambazo alikuwa anaweza kuzizuia. Mimi kwa upande wangu kwa Yanga ndo amecheza vizuri.
Kwa sajili sasa ambazo mmezifanya Simba na hiki kikosi ambacho mmekiona kwa Young Africans, vipi mkutane nao leo mpaka kesho?
Unataka kusema tusilete timu? Hatuleti timu. Hatuleti timu.
Kwa Yanga hii?
Hatuleti timu. Lakini kwa sababu na sisi tumesajili, ngoja tuwaone wachezaji wetu.
Simba mleti timu.
Ni mapema sana kusema kauli ya kwamba hatuleti timu, lakini pia kuna wachezaji wetu ambao wataanza mechi kesho. Kwa hiyo tutawaona kwenye mechi mbili tatu, alafu mwezi wa tatu tutakuja tuyazungumze tena.
Kesho mnatarajia kitu gani kutoka kwenu?
Malizia.
Na ni mtihani mkubwa sana kesho, na pia inahitaji moyo wa kishujaa kama ambavyo semaji wetu amesema. Simba sasa hivi mashabiki inatakiwa tuwe tuna moyo wa kiujasiri sana. Pengine mimi nadhani tutegemee miujiza, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana. Mchezaji ametoka juzi kwa kocha mwingine, leo anakuja kwa Steven Barker, aweze akapata zile. Pengine labda uzoefu tu ndio utakaotumika, kama watawahi kutafsiri mbinu za wapinzani na kuelewa mbinu za kocha kwa
Kwa namna ambavyo nimeona tumecheza vizuri, miongoni mwa timu ambayo imemiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana ni sisi hapa. Tumeupiga mwingi, yaani kwa mchezo ambao tumeonyesha siku ya leo, naamini kabisa haijaisha mpaka iishe. Sisi tuna alama zetu pale za kuchukua. Kwa namna nilivyowaona, tunakwenda kuwachinjilia vibaya katika gereza kuu la Guantanamo, New Amani Zanzibar. Tumecheza mpira mkubwa mno. Yaani mpira ambao tumeucheza sisi, tumefungwa sisi na tunafurahi sisi. Yaani tumefurahi kwa namna ambavyo kikosi chetu kimecheza mpira mkubwa. Hujaona kiasi gani National walivyokuwa wakihangaika. Kwa namna ambavyo tumecheza mpira safi sana. Yes.
Mmetengeneza nafasi nyingi, mmeshindwa kuzitumia. Wametengeneza katika nafasi tatu walizotengeneza, nafasi mbili wamehakikisha wameziweka nyavuni. Nini kinawaangusha safu nzima ya ushambuliaji ya Young Africans?
Kwanza sisi tumekuwa bora katika kutengeneza nafasi kuliko National Ahly, na pengine tulideserve sana kushinda mchezo wa leo, kwa sababu wengi mmeona ni kiasi gani tumekuwa na viungo wazuri ambao wameweza kuwaziwia kwa muda mrefu na kumiliki mpira na kushambulia vizuri sana, lakini ni kutokuwa na umakini wa kuzitumia zile nafasi. Tumecheza vizuri, tumezitengeneza nafasi, lakini hatujazitumia. Naamini inshallah katika gereza kuu la Guantanamo pale New Amani Zanzibar, nafasi tulizozikosa leo tutakwenda kuzitumia pale. Hawa tuliocheza ni wakubwa wenzetu National Ahly, na sisi tulikuwa na alama 4, kila mtu alama 4, lakini tumekosa kwa sababu yuko nyumbani. Amedeserve kushinda kwa namna ambavyo ametuona sisi ni wazuri kiasi gani, lakini akawa anatumia zile nafasi, tunasema penetration pass, ile akigusa moja amefika. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini tutakuja kupata matokeo katika ardhi ya nyumbani. Acha atambe nyumbani kwake.
Watu wamekuwa na mtazamo tofauti kwa Mudathir Yahya kwa kile ambacho alikifanya uwanjani.
Alichokifanya kitu kimoja nataka nikwambie ni kitu ambacho wao hawajui. Yule ni mchezaji, umeelewa, wa Dar es Salaam Young Africans, amepata nafasi ameshindwa kuitumia vizuri. Ni kiungo mzuri, sio, umeelewa?
Ndio. Umewasikia majirani zenu? Umewasikia majirani zenu wanasema uzalendo umewashinda.
Sasa ungewauliza uzalendo umewashinda kwa sababu gani? Kwa sababu moja kati ya furaha ya mashabiki wa Simba na Yanga au watani ni pamoja na hivi, wanafurahi kuona Dar es Salaam Young Africans anakosa matokeo siku ya leo. Lakini hawa hawa ndio wale ambao wao hawana alama hata moja. Wewe waulize wana alama kwenye grupu lao?
Kwenye grupu? Kwenye grupu lao. Ndio.
Hawana alama hata moja. Unaweza ukaona ni msiba kiasi gani. Watu ambao uzalendo umewashinda hawana alama hata moja. Wana alama kweli hapa?
Wao wanaamini kikosi walichokuwa nacho kesho wanakwenda kufanya bora zaidi ya vile ambavyo wamefanya katika michezo miwili iliyopita.
Miongoni mwa timu ambayo tunaamini kwenye michuano ya klabu bingwa wataendelea kugawa utamu kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao ni pamoja na hawa wazalendo wanaosema uzalendo umewashinda, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imeonekana ni mbovu kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo mpaka tunacheza mchezo wa leo ni timu ambayo tulikuwa hatujaruhusu goli hata moja, si ndio? Tuna alama 4, lakini tulikuwa hatujaruhusu goli hata moja.
Mmeruhusu magoli mawili leo.
Leo ndo kwa mara ya kwanza tangu nakwambiaje, leo kwa mara ya kwanza tangu michuano ya klabu bingwa imeanza, tangu michuano ya klabu bingwa imeanza, leo kwa mara ya kwanza ndo Dar es Salaam Young Africans anaruhusu goli, magoli mawili.
Mmedaiwa goli moja kwenye michuano.
Unaweza ukaona ubora wetu sisi. Sisi tulikuwa bora kuliko hata National Ahly, kwa sababu National Ahly alikuwa amesharuhusu goli, lakini sisi ndo kwanza leo tumeruhusu goli. Kwa hiyo yeye amekuwa mbele kwa kuruhusu goli moja, sisi tumeruhusu magoli mawili. Kwa New Amani,
Tukutane Amani Kizinga.
Mnawaambia nini mashabiki hao?
tunachowaambia ni kwamba wao furaha yao ni kuona Dar es Salaam Young Africans amefungwa, na hilo liko wazi. Hata mimi furaha yangu ni kuona Simba anateseka na anafungwa. Kwa wao acha wafurahi, kwa sababu naamini ndio timu pekee kwenye klabu bingwa inayogawa utamu kuliko hata utamu wanaopata.
Muongo, muongo, muongo,
Ndio
Sasa inshallah
muongo, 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 kafa.
ngoja, ngoja, wamecheza michezo mingapi? Wao wamecheza michezo mingapi?
wanasema msio miwili.
Kafa.
Wamecheza michezo miwili. Wameshinda michezo mingapi?
Wamefungwa zote.
Wamegawa nini? Sema wamegawa utamu mechi zote.
Muongo.
Sasa wao na sisi nani kagawa utamu? Usiogope kusema nchi ya amani, nchi ya Samia hii.
Tuangalie nani anaanza kuanza mashindano.
Hii unalindwa, si umeelewa?
Shukrani.
Mwenye nacho ndo aliyokuwa nacho, mimi ninacho, yeye nacho. Mimi na alama 4, Simba na nini? Kwa hiyo Simba Kile kitendo alichokuwa kikionyesha kwenye ardhi ya Tanzania ndio kinachokwenda kutokea huku alipo. Kwa mimi naamini wataendelea kugawa utamu na nakwambia kesho Simba kishinda.